Ni nini unafanya hii?
Ungeniambia.
Ni nini unafanya hii? Na watoto wangu.
I'm sorry, I'm sorry.
Watoto wangu. Wewe mnafanya nini na mama yenu? Wewe mnafanya nini na mama yenu?
Imagine naweza explain.
Mnafanya nini na mama yenu?
Babe, naweza explain. Babe,
Unafanya nini na watoto wangu?
naweza explain. Sio hivyo babe.
Wewe huwezi unaniongelesha aje?
Sasa unanipiga juu ya nini?
Hakuna, hakuna.
Mbona unanipiga? Unanipiga nita explain aje ukinipiga? Si utulie ni explain. Sasa huyu after kuniambia pesa zenye wanapewa haitoshi, mimi nikaona juu ni watoto wa dadangu niwasaidie. So nikaamua tu turecord watumie wazungu then tupate hiyo pesa juu ni pesa mzuri. Kwa mama yao ni sister yangu na sikuwa nataka watoto wa dadangu wateseke.
Daddy, our mom just died the other day. Hatukuwa tunataka kukupressure with some other extra.
Mbona mlinipressure nikaoa huyu anti yenu?
Very please forgive us, Daddy.
Hapana. Hapana, hata wewe, hapana.
Daddy, Daddy, please. Daddy, no.
Kwani mnataka kupigana mimi?
Mwambie, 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 mwambie sorry.
Wewe wacha ujinga. Toka, toka, hapana.
Baby, imagine tunaweza, baby, imagine tunaweza hapa.
Kidogo. Kuna? Eh?
Tunaweza toa hizi kamera then tuliscuss sisi.
Mwache hiyo ujinga. Hiyo ujinga kumbe mko nayo. Ni vile nakuwa mbali.
Mr. James, eh?
Yeah.
Umetufikisha hapa na unaishi kwa a very posh estate, na unajua kama unaweza manage kuishi kwa mahali kama hapa, inamaanisha wewe ni mtu umejipanga, wewe ni mtu wa bidii na wewe ni mtu unafikiria mbali sana, sababu si rahisi kwa watu wengi huku nje, si rahisi kabisa.
Niliona nijipange mapema sababu nilikuwa na familia. Unapokuwa na familia, uishi ukikimbia kimbia na familia, lazima ukae sehemu moja, tulie, kwa sababu mimi ni mtu wa sikai sana.
UK Kenya sana juu ulisema uko UK most of the times.
Yeah, sikai sana. Ndio nilikuwa nasema lazima familia yangu ikae sehemu nzuri.
Yeah.
Ndivyo niliamua hivyo.
Na sasa ndio mtu afike hapo unahitaji kufanya nini?
Ili mtu afike hapa lazima aweke bidii na kufocus na maisha ya familia na kupanga mipango na familia yake, especially bibi yake.
Na mke wako akiaga, ule mke wa kwanza before sister yake, mlikuwa mnaishi tu kwa hii nyumba?
Tulikuwa tukiishi tu kwa hii nyumba tokea akigonjeka.
Kwa hivyo mmekaa huko sana, mmekaa huko sana.
Nimekaa sana. Wacha nikuonyeshe nyumba vile iko.
Hii ndio maeneo yako sasa.
Haya ndio maeneo yangu unavyoona. Hii ndio sehemu pale unaona yale matanki mawili ni sehemu ya maji ya chumvi.
Store maji au ya chumvi.
Maji ya chumvi kwa ajili ya usafi wa nyumba. Tukienda mbele kidogo nitakuonyesha.
But kazi nzuri.
Unapoona mbele pale ni maji ya fresh.
Ile tanki.
Ile tanki ni maji ya fresh ya kusupply kwenye sehemu ya jiko. Maji ya kupika ili maji yasikosekane kwa nyumba.
Pika. Sasa nikuulize swali tu moja. Hii nyumba ulitengeneza mwaka gani? Nyumba mzuri sana, inakaa maintenance iko very very good.
Kitu ya kwanza nilipata watu ambao ni wazuri katika mambo ya ujenzi wa nyumba. Nikachagua kwanza design ya nyumba. Nilivyochagua wakaniambia unaweza ukaanza na kuanza kujenga kwa design ya kidogo kidogo. So nilianza kuijenga hii nyumba mwaka 2004.
Wewe nilikuwa mdogo lakini nilikuwa nishazaliwa hiyo.
Aha, basi ulibahatika lakini ulikuwa mdogo. Yeah.
Kwa ulianza kushika hii pesa kitambo baba.
Ni mambo ya kujipanga. Tunaweza tu wakati tunaongea tunaweza kuwa tunatembea. Wakati nimejipanga nilikuwa na maisha ambayo baadaye watoto wangu wasianze kuteseka, ndio nilianza kujenga hiyo mwaka kama nilivyokuambia 2004. Ndio.
Lakini leo umesema nani wako hapa?
Hapa mwenye anaishi kwa saa hii ni bibi yangu yule mdogo.
Na watoto
Watoto wako college,
hawayuko hapa?
hawako hapa.
Na anamanejaje kwa hapa peke yake jameni?
Ni sehemu ambayo iko sawa, security iko vizuri na amezoea kukaa mwenyewe. Ndivyo.
Sasa unaweza tukaribisha mimi na
Karibuni kwa nyumba.
Hii ndio mlango wa kuingilia, main door kuingilia ndani. Yeah.
Naweza tuongoza. Jameni, nyumba mzuri, jameni, nyumba ni mzuri.
Nashukuru ni kawaida kwa mwanaume kujipanga. Unapoona kushoto kwangu ni room.
Sa hii ni bedroom.
Hii ni bedroom.
Tunaweza kubali tuingie?
Unaweza ingia uone.
Sawa.
So hii ni room na ile ni bathroom with toilet na choo ndani.
Na choo ndani. Okay.
Yes.
Wapi kwingine? Wapi kwingine?
Kwingine ukienda mbele na sitting room.
Ndio.
Sitting room pale kuna sehemu ya kukulia chakula, dining. Yeah. Ukienda huko ni kitchen.
Oh, hii hapa hii. Ama wapi?
Ni kitchen.
Ile ni dining, hapa ni kitchen.
Kitchen, yeah.
Na bedroom ni moja peke yake ama kuna lingine?
Chini kuna bedroom moja. Yeah.
Oh.
Ukipanda juu nitakuonyesha bedroom zingine.
Nyumba, kazi mzuri, nyumba mzuri sana.
Nyumba mzuri. So nashukuru na tunapambana. So mkono wangu ya kulia kuna room.
Hapa
Hapa kuna room.
tunaweza ingia.
Unaweza ona. So hii ni room ya watoto.
Mtu yote akitaka analala hapa.
Mtu akitaka analala.
Umeona pia ni kama ni room, bedroom.
Ni room pia, acha nikuonyeshe. Hii ni room nyingine. Iko na choo, iko na bafu yake.
Kuna bafu yake.
Yeah.
Kazi mzuri. We, hii si rahisi.
So nashukuru, na hii kazi ni ya kila mtu akiweka bidii. Lazima atafanikisha. Haya ni malengo ya muda mrefu.
Na mke ako wapi hatumuoni jamani.
Kwa sababu nyumba ina rooms nyingi, huwezi jua yuko ama hayuko, lakini najua yuko. Yeah.
Tuendelee, kuna room zingine, si ndio?
Kuna room zingine ama room nyingine yenye imebaki. So pale unaona hii ndio master room, na hiyo ni sitting room yake, na kuna balcony.
Master room iko na sitting room yake.
Yes. Hii ni ka sitting tu. Kaa na bibi yangu pole pole tu akinipea maji moto, lakini anapenda kukaa kwa room yake, master bedroom, ama anakuaga nje huko.
Kazi mzuri. Konga tusikie.
Yeah, wacha nigonge nisikie.
Nani?
Ni mimi mwenye nyumba.
Babe.
Ah, ni aje?
Ai, mbona hukuniambia unakuja?
Mbona nimesikia kitu nini mbaya? Wacha nione. Ni surprise.
Na mbona unatembea na cameras?
Kamera si ni kawaida.
Ai, ungenipigia.
Kwani we ni mara ya kwanza kuona kamera?
Ungenipigia uniambia unakuja.
Ni mara ya kwanza kuona kamera?
Babe.
Kamera ni za kawaida, ni marafiki zangu kuja kututembelea kwenye nyumba yetu.
Ai, kwa room yetu surely. Hapana, ungewambia hata wakungojee huko nje.
Wangoje nini?
Mbona ukakuja hivyo bila kuniambia? Na tuliongea jana, ungeniambia tu
Ni surprise.
Nilikuwa nataka kukusurprise.
unakuja.
Ni surprise.
Surprise gani hii na cameras?
Si mbaya.
Hapana, sijakuzoea hivi.
Si mbaya. Si mbaya.
Ai.
Si uniruhusu niingie kwa room yangu.
Hapana, ningojea hapo chini nakuja.
Mimi nataka niingie.
Utaningojea?
Siwezi kungojea.
Dakika moja tu nakuja, nakuja.
Siwezi kungojea.
Mbona?
Hapana.
Hapana babe, unataka kuingia na room?
Mbona naona kama uko na wasiwasi?
Hapana, sina shida. Niko sawa, niko sawa.
Hapana, uko sawa.
Niko sawa, nakuja.
Si wewe vile nakujua.
Niko sawa, imagine niko sawa, niko sawa.
Uko sawa. Hapana. Basi kama uko sawa niruhusu niingie kwa room yangu.
Ngojea basi alafu ukuje.
Uko sawa.
Ndio ule sister bibi yako mwenye alikufa?
Sawa, sawa.
Huyu ndio yule anti yao wale watoto.
Hawa ni kina nani?
Sister bibi yako mwenye aliaga?
Ndio huyu. Na jina yake
Kwani tuko na
Wacha
anaitwa Rita.
wageni?
Sirita, wache tu tuingie.
Wageni mnaweza tungoja huko kwa waiting room, tunakuja kidogo tu.
Ni marafiki zangu.
Kwa bedroom surely babe, aje sasa?
Si mbaya. Unaogopa nini? Kuna nini kinaendelea huko ndani?
Hakuna kitu na hakuna, imagine hakuna. Ambia kamera waende hapo chini.
Si niruhusu basi. Niruhusu basi niingie ndani.
Tunakuja, tunakuja dakika moja, dakika moja tunakuja.
Niruhusu basi. Hapana. Si kawaida.
Tunakuja.
Si kawaida.
Hapana, imagine niko sawa.
Hapana, si kawaida.
Si hata unaona niko sawa.
Hapana.
Niko sawa babe.
Vile unacheka.
Niko sawa.
Vile nakujua.
Si unajua nakwanga tu joka, niko sawa, niko sawa.
Hapana, hapana.
We ningoje tu na nini hapo chini, tunakuja, tunakuja, tunakuja.
Wacha basi niingie. Hapana. Mimi nimeona niingie.
Unataka aje? Ah, dakika moja basi.
Hapa. Ya nini?
Nakuja, tunakuja, tunakuja, tunakuja tu sahi.
Kwani unaniogopa bwanako? Unaogopa bwanako?
Nakuja tu sahi.
Hapana.
Saizi tu ngoja.
Wacha niingie. Kwamba ulikuwa unaogopa, hii ni nini?
Sorry.
Nini unafanya hii?
Ungeniambia.
Ni nini unafanya hii?
Sasa unanichapa kwa nini?
Na watoto wangu.
I've said I'm sorry. I'm sorry.
Watoto wangu. Nini unafanya?
I've said I'm sorry.
Na watoto wangu.
Naweza explain. Naweza explain ni nini? Naweza explain.
Explain na watoto wangu. Unalala nao.
Hapana, naweza explain.
Nini kwa kinaendelea?
Hata sikulala, imagine ni kuoga tu walikuwa wanaoga.
Nini kwa kinaendelea?
Unaweza waulize, waulize. Si ni kuoga.
Nini ilikuwa inaendelea?
I've said I'm sorry. Ni kuoga tu.
Daddy, sivyo unafikiria.
Sogea, sogea.
Daddy, sivyo
Nini ilikuwa inaendelea?
Ah, nyamazeni.
unafikiria.
Nini ilikuwa inaendelea?
Nyamaza, nyamaza, nyamaza. Naweza explain, naweza explain, naweza explain, naweza explain.
Nini ilikuwa inaendelea hapa? Nini una explain nini?
Naweza explain.
Toka, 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 toka.
Imagine
Enda huko.
Daddy, sivyo unafikiria.
Toka.
No, Daddy.
Wewe.
Daddy, sivyo unafikiria.
Hapana.
imagine
Daddy,
Daddy, sivyo
naweza
no.
unafikiria.
explain, naweza explain.
Daddy, please.
Mwili wangu, mwili wangu.
Daddy. Daddy.
Explain.
Wewe tulia. Hapana, toka, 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 enda huko.
Imagine sio hivyo, sio hivyo surely.
Enda huko. Tulia. Nini mnafanya?
Ai.
Daddy, please. Daddy, Daddy.
Mnafanya nini?
Imagine tunaweza explain,
Let me explain.
Tunaweza
Let me
tunaweza explain, tunaweza explain.
anza na nini mlikuwa mnafanya? Nini mlikuwa mnafanya hapa?
explain. Wacha nikueleze daddy. Wacha nikueleze daddy.
Na mama yenu?
Ah, wacha nikueleze daddy.
Imagine ni kuoga.
Wacha nikueleze.
Na mama yenu?
Nini mnaendeleza huko?
Mnatembea.
Hapana.
Mnafanya nini na mama yenu?
Imagine hata sio hivyo venye mnafikiria, sio hivyo,
Wewe. Mnafanya nini na mama yenu?
Hapana bwana, daddy, si venye unafikiria.
sio hivyo venye unafikiria.
Wewe
Daddy.
Ai.
mnafanya nini na mama yenu? Wewe mnafanya nini na mama yenu?
Imagine naweza explain, naweza explain, naweza explain,
Mnafanya nini na mama yenu?
Daddy, hapana.
babe, naweza explain, naweza explain, babe, naweza explain.
Unafanya nini na watoto wangu? Elezea nini unaelezea mimi nikuelewe.
Hao ndio watoto wako?
Huyu type yake haifanyi,
Ni watoto wangu.
Na wanafanya nini kwa bedroom yako?
so alikuja kuoga. Huyu ni alikuwa tu mwenzake, imagine.
Mimi nimewa surprise na mimi ndio nimewaona wako na mama yao mdogo na anti yao. Na hao watoto ukiwa niambia nioe anti yao. Kumbe hii tabia ndio mnafanya.
Imagine hata sio hivyo. Sio hivyo. Huyu ni venye type
Eh?
Nini
yake haifanyi, so akakuja kuangalia huku.
Wewe hiyo ndio tabia mnafanya?
tapia nani ifanye?
Type ya huyu haifanyi, huyu mwingine akakuja kuangalia tu brother yake.
Hapana daddy, daddy hapana.
Imagine hata si kitu, mwambie hata si kitu
Mungeacha
Daddy, ni kuoga.
kubwa, si kitu kubwa imagine.
ni bora
Nini inaendelea hapa before mzee aanze kuchemka? Nini inaendelea?
mimi ningeondoka na mke wangu. Hii tabia
Kidogo tu James, nini inaendelea hapa?
Mimi nilikuwa nakuja tu bedroom nikapata my mom.
wacha kujifanya unalia.
Hai, babe,
Daddy, hapana, please.
Unajifanya unalia nini?
naweza explain
Hapana.
Daddy, pole.
naweza
Nini unalia wewe?
Hapana daddy.
Daddy, hapana.
mwambie hata sio hivyo serious venye
Daddy hapana.
Hakuna.
Daddy
Hapana.
mnaiongelea. Sio hivyo,
hapana.
Sogea huku, sogea huku, enda kule.
sio hivyo serious.
Enda kule.
Tulia, tulia, tulia.
Hapana.
Sio hivyo.
Wewe huwezi
Daddy, hapana.
Sasa unanipiga juu ya nini?
unaniongelesha aje? Hakuna, hakuna.
Mbona unanipiga?
Daddy, hapana.
Mbona unanipiga sasa?
Hii tabia hii ni mbaya sana.
Nitaongea, nitaongea.
Si kawaida, si kawaida hii.
Nitakuexplainia, acha kunichapa nikuexplainie.
Ebu kidogo.
Mwambie ache kunipiga ni explain.
Sawa sawa.
Kwani unanipiga nita explain aje ukinipiga?
James.
Si tulia ni explain.
Ebu James, wacha explain. Ebu explain.
Unanipiga na sija explain.
Unafanya nini na watoto wa bwana wako?
Hawa walikuja na idea.
Nani hao?
Hawa watoto wake.
Nani kati yao alikuja na hiyo idea?
Okay, huyu ndiye alianza.
Huyo.
Akasema pesa wanapewa haitoshi.
Pesa wanapona na nani?
Na baba yao ananitumia haitoshi. So mi nikaofa niwasaidie.
Tulia.
Tulia.
Mi nikaofa
Daddy, pole.
Tulia, hapana.
niwasaidie. Si mumwambie si Kenya anafikiria.
Hapana.
Wewe endelea, achana na alafu pesa
Si hata wewe unajua si Kenya anafikiria. So mi nikaofa nitakuwa nawasaidia. Tuna record alafu wanapata pesa.
Wacha kujiliza, unajiliza nini? Unajiliza nini?
Hapana, nitaongea.
Hii tabia si nzuri.
Unaona?
Daddy, I can explain.
Hapana,
Let me
Hivyo tu.
sitakubali.
explain.
Si kawaida.
Daddy, let me
wacha tu
Si
explain, Daddy.
nini.
kawaida.
Daddy, I can explain, Daddy.
Wewe unaongea nini?
Unaona tu.
Acha ni explain.
Si hivyo venye unafikiria.
Wacha ni explain, Daddy, Daddy.
Sio hivyo.
Daddy, pole.
Daddy, wacha niongee.
Haijaifanyika, ni leo tu peke yake.
Daddy, let me explain.
Haijaifanyika. Si hata unajua nakupenda.
So, Daddy.
Mnajiuza
Daddy.
Hapana,
Okay.
kwa mitandao
hatujiuzi.
Ngoja tu
Hapana, hata si hivyo venye
na watoto wangu.
explain.
unaiweka.
Ngoja kidogo tu.
Sasa huyu after kuniambia pesa zenye wanapewa haitoshi, mimi nikaona juu ni watoto wa dadangu niwasaidie.
So nikaamua tu turecord, watumie wazungu, then tupate hiyo pesa juu ni pesa mzuri.
So mlikuwa mna record mnakijiuza online.
Sasa tulikuwa tuna record na wapea, wanaweka online, wanapata pesa ya kujisaidia. Mimi hainisaidii hiyo pesa, hainisaidii. I swear babe, hiyo pesa hainisaidii. I swear hainisaidii.
Sasa mbona unalala na watoto wa bwana? Au we ni anti yao, mbona ulale nao? Mama yao alikufa.
Niliona mama yao ni sister yangu, na sikuwa nataka watoto wa dadangu wateseke. Mi nikaona ako na mambo mingi, ako na stress juu ya bibi yake. Pia mi kama naona na stress, nikaona tu nisaidie hao watoto. Si unaona si kitu mbaya tunafanya? Si hata wewe unaona? Si mbaya.
Kitu mbaya, sio mbaya.
Si mbaya, nasaidia hao watoto.
Kwangu ni mbaya sana.
Aki babe, hata we imagine tu nasaidia watoto wako.
Kwangu ni mbaya. Hakuna, unaongea nini hapo? Mimi siwezi kuelewa.
Nawasaidia. Nawasaidia tu.
Nakuelewa aje sasa hapo?
Hakuna kitu.
Wewe unalia nini? Wacha kulia, wacha kulia, unalia nini?
Sasa hivi ndivyo umekuwa violent.
Hapana, hii ni tabia sio nzuri.
Okay, tunaweza discuss hii kitu bila kamera.
Hakuna. Hiyo ndo tabia.
We are sorry. I'm very much sorry.
So nani wewe ndio ulikuja na hiyo idea?
Wewe nyamaza. Nyamaza.
Tuongee, ongea.
Daddy, daddy,
Nyamaza.
Hebu ongea.
daddy.
Nyamaza.
Daddy, mi ndo nilikuja na hiyo idea. Nilikuwa na platform ambayo tungeuza ngono tungepata pesa. Tungepata pesa na tuko tunataka kukustress juu uko Marekani na mama yetu alikufa. Tulikuwa tuna need some extra money tuweze kujisustain tukikuwa shule, daddy.
Sasa hata unaona ina make sense. Si unaona ina make sense.
Aki daddy, daddy, si vile unafikiria.
Si hata unaona. Mwambie. Hivyo tu.
Hukuniambia kama ni kijana wangu mkubwa.
Daddy, sikuwa nataka kukupea stress juu daddy umekuwa through a lot. Daddy, umekuwa through a lot.
Stress ni
Daddy, our mom just died the other day. Hatukuwa nataka kukupressure with some other extra.
mbona mlinipressure nikaoa huyu anti yenu?
Daddy, hatukitaka ukae peke yetu.
Kwa nini msingeniambia?
Huyo alikuwa auntie yetu, alikuwa anatusaidia sana.
Kumbe ni hii mambo mlikuwa mnafanya.
Ah, no,
Hapana daddy, hapana daddy.
Na nyie ndio mlinisukuma.
Haukuwa tutupea pesa.
no, daddy, no.
Nyie ndio mlinisukuma.
Daddy, no, daddy, no. No, no, we didn't.
Walinisukuma nikuoe.
Daddy, we didn't.
Walinisukuma.
Daddy, we are very, very sorry, daddy.
Na sijawahi kuwa na mwanamke mwingine.
Daddy, we are very sorry. Daddy, we are very, very sorry.
Ni vile sasa mke wangu alifariki ndio mna take advantage na mimi kukua mbali.
No, Daddy, we are very sorry. We are very sorry, Daddy.
Ana take advantage.
Daddy, we are very, please forgive us, Daddy, please.
Hapana. Hapana, hata wewe, hapana.
Daddy, Daddy, please. Daddy, no.
Kwani mnataka kupigana mimi?
Mwambie, mwambie,
Daddy, hapana.
Wewe wacha ujinga.
mwambie, mwambie tu we are sorry.
Toka, toka,
Babe, imagine
Daddy,
hapana.
tunaweza, babe, imagine
hapana.
Kidogo.
tunaweza.
Ngoja, ngoja. Nikuulize, mbona mkaambia basi baba yenyu au huyo anti yenyu?
Auntie yetu alikuwa anatusaidia sana. No, hatukuwa tunataka ukae peke yako.
Ndio hii alikuwa anawasaidia.
Hapana daddy, sivyo unafikiria daddy.
Ndio hii ngono mlikuwa mnasaidia na anti yenu.
Si daddy ndio ulikuwa unafikiria.
Hapana.
Mike alisema
Mimi
Bibi yangu mnatembea naye.
hapana. Mike anakuwa na platform.
Bibi yangu mnatembea naye.
Hapana daddy, haukuwa unatupea pesa.
Kwani mlikosa huko wanawake huko nje?
Tulikuwa kuja platform yao ile inalipa, haukuwa unatupea pesa enough.
Mlikosa wanawake huko nje mpaka mtembee na bibi yangu?
Hapana, hapana, hapana daddy.
Daddy, Daddy,
Mwili yangu. Mwili yangu.
okay, babe.
it's not what you're thinking, Dad.
We
Mwili yangu.
Daddy, we are very sorry, Dad.
are sorry.
It's not what you're
Hapana.
Babe, tusikie.
thinking, Dad.
Hapana.
Dad, we are very sorry,
Sisi ni familia.
Hakuna.
Dad. Dad, we are very sorry.
Babe, sisi ni familia. Sisi ni familia.
Hamwezi niambia kitu nikaelewa.
Dad, Dad, we are very
Hapana.
Sisi ni familia.
sorry. We are very, very sorry.
Hapana, hapana, hapana. Hiyo nimekataa.
Dad, please forgive us,
Tunaweza discuss hii kitu.
Hapana.
Dad. Please forgive us.
Ona venye watoto wako akiona tu.
No, no.
Dad, we are very, very sorry,
We are sorry.
No, no,
Dad.
We are
no.
Please,
very sorry.
Hapana.
no, Dad.
Hatutarudia tena.
Hapana.
Dad, no.
Tutaridhika na pesa utatupea.
Hapana kunishika.
Daddy, hapana.
Hapana, msinishike.
Hatutarudia. Hapana, babe, hapana.
Acha kunishika.
Daddy, hapana.
Surely.
Hapana.
Hapana.
Unaongea nini?
Hapana, hapana babe. Hii acha ishie hapa.
Unaongea nini?
Acha iishie tu hapa.
Hapana.
Acha tu iishie hapa.
Unaongea nini? Hakuna. Eh?
Tunaweza toa hizi cameras then tudiscuss sisi.
Mwache hiyo ujinga. Hiyo ujinga kumbe mko nayo. Ni vile nakuwa mbali.
Daddy, hapana.
Acha kuwapiga.
No, Daddy, no.
Hapana, hii tabia si nzuri.
Please.
Babe, tunaweza discuss.
Hao ndio walinisukuma nioe huyu anti yao.
Tunaweza discuss.
Daddy, huwezi sema hivyo.
Hii ndio tabia wanafanya nikiwa siko kwa nyumba yangu.
Hapana.
Nisingefanya surprise, it means kwamba walikuwa wanaendelea. Na hii tabia si nzuri.
Tuendelee.
Ni mwili yangu.
Sasa mbona unalala na watoto? Mali huyo anaingia ndio watoto wake wanaingia.
Nilikuwa tu nafanya out of good heart na kusaidia tu hao watoto wa sistangu ndio wasiteseke. Walikuwa tu lonely. Nikaona tu nikae na wao. No, mwambie tu anielewe. Niko sorry, sitarudia.
Na mlitumia kinga? Bro, mlitumia kinga?
Hapana daddy.
Hawezi tumia. Vile naona.
Hapana daddy, hatukuwa tumia kinga daddy.
Vile naona hawezi tumia hao.
Daddy, hatukuwa tuna.
Sorry.
Daddy, hatukuwa tuna.
Vile naona
Walikuwa wanaingia tu hivyo hivyo.
Mi niliona tu iko sawa hivyo.
hakuna kitu hapo. Hii manywele vile zimekaa.
Na unalalanga pia na baba yao.
Sasa baba yao ndio yeye alienda, mi nikaona tu nisaidie hao watoto Mwambie tu, si hata unaona si mbaya.
Si mbaya nini?
Kusaidia watoto, tulikuwa tunasaidia tu hao watoto.
Kutembea na watoto wangu nasema si mbaya?
Nawasaidia tu.
Kwani nimeoa mtu ambaye ni wa kuokota kwa mtaa?
Sorry yake.
Oh,
Hapana.
Ama nilioa vile nikusaidie, tusaidiane maisha?
no, daddy.
Tunaweza discuss hii kitu. Si hata unajua
Hakuna, siwezi discuss nini hii issue.
ni juzi tu tumeanza ndoa changa.
Hakuna cha ndoa changa. Hauna uaminifu katika ndoa.
Tusameane.
So hii kitu
No, daddy, forgive us
Ninakuamini.
Hauna
hiki
dad.
uaminifu.
cheki.
Watoto wangu.
Hii ndio ina recordingi sasa.
Watoto wangu.
Sasa hii ndio ile inaitwa ni
Ring lights.
ring light.
The indo ring indo tunatumianga kurecord video.
Na inatulipa. Daddy, saa zingine hatutumiangi pesa.
Tukisha record tunazi download alafu tunatuma on the platform. Tukishatuma on the platform ikipata views tunalipwa.
Nyamaza, unaongea nini?
Hapana.
Sasa hii inamulika kitanda direct.
Nyamaza, unaongea nini?
Inaonyesha.
So like mna take turns, mmoja akiingia mwingine anaingia.
Tunajua tu platform yetu ni ya kufanya.
Anasema serve time mnafanya mna nini, mna have sex na huyu.
Tupo tu wote.
Kiaje sasa?
Mwambie tu atuelewe.
Ongea, hapana, ongea, ongea.
Mwambie tu atuelewe.
Nini unaongea? Ongea kwa sauti watu wasikie unachokifanya.
Tulikuwa tu wote.
Ongea kwa sauti.
Bebu nielewe.
Nikuelewe nini?
Nielewe tu, hatutarudia tena.
Siwezi kuelewa. Siwezi kuelewa.
Hatutarudia tena. Hii ni mara ya mwisho.
Ya mwisho kufanya nini?
Kabisa sitarudia tena.
Hii inaonekana mnaendeleaga, ni tabia yenu.
Sitarudia tena kusikiza hao watoto.
Nikiwa mbali
No,
Sitarudia.
ndio
daddy.
Nyi
mnafanya haya maneno.
Sitarudia kusikiza.
ungeambia baba yako, mbona ungeambia baba yako pesa itoshi?
Babe, nimesema pole.
Hii
Sitarudia hao watoto, hata sitakuwa nakaa na wao mimi.
Hatukuwa tunataka kumstress.
Sitarudia. Watakuwa wanakaa peke yao.
unataka urudi kwenu?
Nitakuwa nakungoja. Hapana, si nakwambia nakupenda.
Unataka uende wapi?
Si hata wewe unajua.
Kwani unajiamulia wewe?
Nakupenda. Si nakupenda.
Si upendo kama hii.
Hawa ni watoto wetu.
Sasa hebu kidogo nikuulize, unadhani sister yako akitoka kwa kaburi atasikiaje akisikia unalala na watoto wake?
Hakuna.
Mimi nilikuwa najua na take care of watoto wake juu ni aliwacha kwa mikono yangu. Sasa niliona tu ni wa take care of na wakuwe sawa, wasikuwe lonely, wasikose mama.
Unaongea nini?
Sasa unanipiga na ninaji-explain. Ama nitoke niende.
Nenda. Unaweza enda. Unaweza enda.
Nisikize basi, nisikize.
Chenye umefanya unataka nikuplease. Unaweza enda. Si uende.
Mwambie ni sorry, nimeapologize.
Nenda. Kwa hii sitakubali.
Sitarudia kusikiza hao watoto basi, sitarudia kuwasikiza.
Kwa hii sitakubali. Wewe enda. Enda kwenu.
Sasa ndaacha aje ndoa yangu ya juzi.
Ya juzi ndio, kama ulikuwa unajua ni ya juzi, ungetulia na bwana yako mmoja.
Mimi nilitulia, ni hao watoto wako walianza.
Watoto wangepiga simu, wangefanya nini, wako college na ni watu over 18.
Hao wamekuwa wakisema pesa haitoshi.
Sasa hiyo biashara hiyo sitakubaliana nayo.
We are sorry babe.